Common kiswahili questions with can I, naweza. Can I is translated in the Kiswahili language to mean naweza. Can I, naweza. It's used when you are asking a question. This means it's a questioning word, and that's the context you are going to be using it in this lesson. So when you want to ask something, you'll go with can I? Can I sit here? Can I help you? In Swahili, when you are asking questions, specifically questions pertaining to yourself as a person, I, mimi, I, mimi. In the questioning words, you can't say can I, but since it's Swahili, we are going to say with naweza. Can I? Naweza. May I? Naweza. So in this context, the naweza is used when you are asking a question. It actually is a questioning word. Hence, it is used to ask questions. Questioning words are words that you use when you are asking a question. They are words that you start with. Can I? May I? In Swahili, we won't say can I or may I, but what we will say is naweza. Can I help you? Naweza kukusaidia? Naweza kukusaidia? Can I help you? Naweza kukusaidia? Can I sit here? Naweza kaa hapa? Naweza kaa hapa? Can I use your bathroom? Can I use your bathroom? Naweza kukitumia choo chako? Naweza kukitumia choo chako? Naweza kukitumia choo chako? Can I take your picture? Naweza kuichukua picha yako? Naweza kuichukua picha yako? Naweza kuichukua picha yako? Can I open the window? Can I open the window? Naweza kuifungua dirisha? Naweza kuifungua dirisha? Can I use your phone? Naweza kuitumia simu yako? Naweza kuitumia simu yako? Naweza kuitumia simu yako? Can I come in? Can I come in? Naweza kuingia? Naweza kuingia? Naweza kuingia? Can I leave early? Naweza ondoka mapema? Naweza ondoka mapema? Naweza ondoka mapema? Can I leave early? Can I call you later? Naweza kukupigia baadaye? Naweza kukupigia baadaye? Naweza kukupigia baadaye? Can I ask you a question? Naweza kukuuliza swali? Naweza kukuuliza swali? Naweza kukuuliza swali? Can I turn on the television? Can I turn on the television? Naweza kuiwasha televisheni? Naweza kuiwasha televisheni? Naweza kuiwasha televisheni? Can I close the door? Can I close the door? Naweza kuifunga mlango? Naweza kuifunga mlango? Can I try on this dress? Naweza kuipima rinda hii? Naweza kuipima rinda hii? Naweza kuipima rinda hii? Can I go with you? Naweza kwenda na wewe? Naweza kwenda na wewe? Naweza kwenda na wewe? Can I park my car here?
Naweza kuiegesha gari langu hapa? Naweza kuiegesha gari langu hapa? Naweza kuiegesha gari langu hapa? Can I stay with you? Can I stay with you? Naweza kukaa na wewe? Naweza kukaa na wewe? Naweza kukaa na wewe? Can I trust you? Naweza kukuamini? Naweza kukuamini? Naweza kukuamini? Can I drink this milk? Naweza kunywa maziwa hii? Naweza kunywa maziwa hii? Naweza kunywa maziwa hii? Can I leave my things here? Naweza kuacha vitu vyangu hapa? Naweza kuacha vitu vyangu hapa? Naweza kuacha vitu vyangu hapa? Can I use your car? Can I use your car? Naweza kulitumia gari lako? Naweza kulitumia gari lako? Naweza kulitumia gari lako? Naweza kulitumia gari lako? Can I change my order? Naweza kubadilisha agizo langu? Naweza kubadilisha agizo langu? Naweza kubadilisha agizo langu? Can I speak to your teacher? Naweza ongea na mwalimu wako? Naweza ongea na mwalimu wako? Naweza ongea na mwalimu wako? Can I have some more bread? Naweza pata mkate zaidi? Naweza pata mkate zaidi? Naweza pata mkate zaidi? Naweza pata mkate zaidi? Can I have a look? Naweza angalia? Naweza angalia? Naweza angalia? Naweza angalia? Can I help you with anything? Naweza kukusaidia na chochote? Naweza kusaidia na chochote? Naweza kusaidia na chochote? Naweza kusaidia na chochote? Can I sit here? Can I sit here? Naweza kaa hapa? Naweza kaa hapa? Can I sit here? Naweza kaa hapa? Can I have a receipt? Can I have a receipt? Naweza pata risiti? Naweza pata risiti? Naweza pata risiti? Well, thank you very much for learning this lesson with me. It's always a pleasure to produce new content for you. I hope that you loved it. Please don't forget to like, subscribe, share, and comment. Share among your friends, others who might want to learn the Kiswahili language. You can also hit me on my WhatsApp number, that is 0727 817266 or plus 254 727 817266. If you'd love to buy me a coffee or give me some motivation for my lesson, you can do so through my PayPal.